Hatimaye kusubiri kumekamilika kwa zaidi ya wanafunzi milioni 1 waliofanya mtihani wa KCPE mwaka 2021 kujua shule za upili watakazojiunga nazo. Hii ni baada ya Waziri Magoha kutangaza nafasi za kidato cha kwanza, akisema kwamba wizara yake itahakikisha kwamba wazazi hawatagharamika sana kuwapeleka wanao kwenye shule za upili za umma, akipiga marufuku walimu wakuu kuweka vitabu vya mazoezi kwenye orodha ya vitu vinavyohitajika ili kukubali wanafunzi shuleni.
As a ministry, we are committed to ensure that parents and guardians with learners who will be joining Form 1 are not overburdened with the unnecessary requirements that increase the cost of education. Principals should therefore exercise caution while listing requirements as part of the measures to the cost of education. Some of the items to be avoided include exercise books, which are provided for by the good government, class readers, novels, photocopying papers, foolscaps, atlas, mathematical sets, hockey, pangas, jembes, and what have you. The idea here is to admit the Kenyan child into a Kenyan public school.
Serikali kupitia Elimu Scholarship imetoa ufadhili wa masomo kwa wanafunzi 18,000 kote nchini kwa miaka 3 sasa. Waziri Magoha akitangaza kwamba mwaka huu wanafunzi 9,000 watafaidi na ufadhili huo, 4,000 kati yao wakitoka kwenye familia zinazoishi kwenye vitongoji duni vya miji tofauti humu nchini.
We have 18,000 students who are enjoying this scholarship. We went to the field to identify they are the actual people who bona fide people who require the scholarship. And I want to thank the President again for having allowed us this year that he will provide the money for another 9,000, and also for having directed that since there is a huge problem in urban slums, 4,000 of those 9,000 scholarships will be for the less fortunate children in urban slums. The other 5,000 will be distributed across the nation. I wish to commend and appreciate the bursary providers, other bursary providers like Equity Bank, KCB, Cooperative Bank, NGCDF. I have something to say about NGCDF. NGCDF should be a little bit more regimental in the manner that they give the scholarships. Don't give scholarships to children with over 400 marks and their fathers are the Magohas of this world. You have really just wasted the money. Look for where there is greatest need.
Waziri Magoha pia amewasihi walimu wakuu kuwaruhusu wanafunzi kusajiliwa shuleni iwapo mzazi hana uwezo wa kulipa karo yote kwa mara moja.
The government continues to support secondary education. This financial year alone, we have got 62 billion Kenya shillings, which has been disbursed on time in the past and shall be disbursed on time in the future. In this regard, I wish to point out that the government provides 22,400 to cover tuition and related expenses for all public secondary schools. This also has money that should be used for maintenance and expansion of infrastructure. And I'm very glad, as I have been going around the country and being shown, oh, these are the buildings which we are doing with this money that the government gives. So quite a large number of teachers are doing a good job with the money, but there are a few who are not doing so. And mine is to urge them to ensure that you must make sure that there is value for money.
Aglabu wanafunzi 1,225,502 waliofanya mtihani wa KCPE mwaka 2021 na wanafunzi wote wanatarajiwa kupata nafasi za kidato cha kwanza kwenye shule za umma 9,200 zilizoko nchini. Faith Ndeto, Undugu TV.